Hivi unawezaje kuishi katika jumba lote lile? Nilishaongea na wazazi wangu, walishaniambia uje kuishi kwetu.
Wewe ni rafiki mzuri sana. Asante kwa kunijali. Mungu ananilinda na nitazilinda mali za mama yangu.
Kweli wewe una moyo mgumu tena wa chuma kabisa.
Wewe ni nani? Na umetoka wapi? Na umefuata nini nyumbani kwangu? Mimi ni rafiki mzuri sana na nimekuja kwa ajili yako. Hapa kwangu umefuata nini? Unaonekana una haraka sana. Karibu andazi.
Nimejaribu kuingia kwenye ile nyumba, nimefanikiwa, ila nimeshindwa kutoka na hati. Sijajua kwa nini.
Huwezi kuipata ile hati hadi yule mtoto afe au akupe mwenyewe.
Nitamuua ili nitokane na ule usumbufu na hati niipate.
Kumbuka usitumie nguvu peke yake, tumia na akili ili uweze kufanikisha kumiliki zile mali.
Nitafuata unavyosema wewe. Lazima nitumie akili, lazima hati niishike mimi.
Pia kuna nguvu mpya kaongezewa.
Mpya? Hapana, hawezi kunisumbua mimi. Tutaona tu.
Wapangaji wangu, sipendi tabia za ajabu kwenye nyumba yangu. We kijana, tabia zako sizipendi. Nakupa siku hizi mbili uniachie chumba changu.
Sasa nitaenda kupanga wapi kishatoka hapa?
Hilo mimi sijui, utajua mwenyewe.
Sikia. Mwenye nyumba, nisikize basi.
Mwenye nyumba msikilize. Mwenye nyumba.
Nataka nitengeneze popcorn ili nikauze shule, sijui zitanipa faida.
Ah, wazo zuri. Wewe tengeneza kwanza afu angalie.
Ila siwezi kuzitengeneza.
Usipate shida, mimi nitakufundisha.
Basi Ijumaa tutatengeneza.
Sawa.
Chukua hii chupa. Ndani ya hii chupa nimeweka babake Shadia. Na hii chupa ndio itakufanya uweze kupata hati kiurahisi. Umenielewa kakaangu?
Asante dada, nashukuru sana dadangu.
Hey.
Baba.
Hey, jamani, binti yangu mwenyewe.
Baba, nimekumisi sana. Ulikuwa wapi?
Umeona sasa? Yaani wewe ndio tatizo lako, kwenye utamu unaweka uchungu. Sawa. Sasa sikiliza kitu kimoja. Hayo masuala ya kutaka kujua mimi nilikuwa wapi nafanya nini haupaswi kujua kwa sasa. Cha kufurahia wewe ni baba yako mimi nimerudi. Si ndio?
Ndiyo baba.
Mambo yote fresh eh?
Ndiyo.
Umefurahi?
Ndiyo, nimefurahi sana.
Ah, sawa sawa.
Karibu ndani.
Haya.
Shadia. Huyo sio baba yako, ni shangazi yako.